Tano tunapoa timu afu unacheza timu kama Simba. Huwezi hata una degree gani huwezi, lakini kila siku ikienda watu wanaona matokeo yake, mpaka leo wameona matokeo yake yako vipi.
Okay, Abraham ni Musa ni mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri sana msimu uliopita kwenye ligi akimaliza kama mfungaji bora, lakini msimu huu kidogo msimu ulikuwa mbaya. Wewe kwa sababu ni mwalimu na umekaa naye, nini shida ilikuwa kwake?
Unajua msimu kwa sio kwa mpira hauna mtu mmoja, mpira una timu. Iangalie timu ya mwaka jana matokeo yake na mwaka, usiangalie Abraham Musa peke yake. Mwaka jana timu mpaka muda huu ina pointi ngapi, nafasi ya ngapi? Afu tunaenda kurate kwa Abraham Musa peke yake. Ukiangalia Abraham Musa kaluzi sana kwa sababu umekuja mimi alikuwa anacheza inside 10. Kuja mimi kwa mfumo wangu kwa hawezi akacheza wingi. Kwa hiyo kama hapati nafasi ya kufunga pale, lakini matokeo yalikuwa mabovu. Abraham anafunga, lakini timu matokeo haina. Kwa hivyo bora Abraham Musa, bora timu. Bora timu ndio kwa timu ikawa vizuri. Ligi matematika leo labda.
Tito, tunataka kufahamu tathmini yako. Msimu umeisha, mechi ndo ya mwisho leo. Tathmini yako ligi umeionaje na changamoto gani umezibaini, na msimu ujao mnaamini mkifanyia kazi wapi mnaweza mkarudi bora zaidi?
Ligi ushindani ulikuwa mkubwa tofauti na miaka mingi. Hilo ndio la kwanza. Na changamoto langu kama nilivyozungumza mwanzo, mie timu nimeipata kama siku 5 ligi kuanza. Kwa changamoto lazima, lakini mwakani kama haina uzima nitaipata timu mapema kama preparation ya mwanzo, na hakika itakuwa nzuri kama ilivyomalizia ligi. Lakini ligi ilikuwa ngumu, ina kila sifa ya ugumu wa ligi.
Nyinyi kama walimu, unadhani ni nini ambacho kimeimprove kwa nyinyi walimu kwamba kufanya kwamba ligi ya msimu huu kuwa na ushindani zaidi kuliko misimu mingine ambayo imepita?
Yeah, ukiangalia kwa sababu ukiangalia timu zote kama mfano sisi Ruvu, ukiangalia Stendi, ligi imeanza mpaka mechi ya 9 tuna pointi 5. Lakini kila siku ukienda ukiona kama kina Mbao ndugu yetu Mbao mwanzo ameanza ligi nzuri, lakini kila baada ya kati akapotea. Kwa hiyo kama ligi ilikuwa ngumu hiyo. Wa juu umsubiri chini, wa chini umsubiri juu. Ndio ligi ugumu wa ligi ilivyokuwa.
Changamoto ilikuwa nini hasa labda?
Hapana, ligi tu ilikuwa ngumu, ligi ilikuwa ngumu, lakini naona vijana wamepambana, wamebakisha timu daraja.
Tukizungumzia mchezo wa leo, ilikuwaje mpaka mkapata sare kiufundi zaidi?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, mimi nasema ulikuwa mzuri. Sisi tumepata chances nyingi lakini hatukuzitumia, lakini tumepata nyingine hapa ya kipindi cha pili tukaitumia, na ndio tumepata sare katika mchezo huu wa leo.